Kwa mimi ninavyoona ndugu yangu, naona kama lina hela, kwa sababu kutokana na mimi mwenyewe sielewi, ndio maana nimeamua kuganda hapa nijue jinsi gani.
Hapa ni stendi ya magari ya kwenda Tegeta, Mwenge, Dar es Salaam, mahala ambapo boksi la ajabu limekutwa limetelekezwa. Boksi hili halifahamiki ndani kuna nini.
Ah, hiyo box ilikuwa hapo toka asubuhi. Sasa ndani humo hatujui kuna nini, ndio maana sisi wote shauku yetu sisi hapa tufungue, tujue kama kuna kitu tukione. Maana likibaki hivyo sisi tunabaki na ujui kwa sababu hatujui kuna nini humo ndani. Ndio maana tufungue tujue kuna nini humo ndani. Natamani wenyewe kufungua tuone ndani kuna nini, tunasubiria mfunguliwe tuhakiki na sisi ndani kuna nini tujionee. Kama kuna kibaya au kuna kizuri tujue.
Tayari jeshi la polisi lishafika mahala hapa, taratibu za kijeshi zinasubiriwa ili boksi liweze kufunguliwa.
Nimepigiwa simu majira ya asubuhi na mkuu wa kituo cha Mabatini kwamba kuna sanduku liko limetelekezwa hapa. Nafikiri baada ya kupokea simu hiyo nilifika eneo la tukio na kweli nikashuhudia kwamba sanduku liko hapa. Sasa kwa sasa hivi nafikiri tunasubiria taratibu za kipolisi zifanyike ili tuweze kulifungua na kujua nini ambacho kilichopo humo ndani. Kila mtu anaongea la kwake, kila mtu anaongea la kwake, lakini madam viongozi tuko hapa, tumeshuhudia kilichopo hapa ambacho ni sanduku. Kwa hiyo mimi nafikiri tusubiri kwanza taratibu zifuatwe na jeshi la polisi. Baada ya kulifungua turejee nini ambacho kilichopo ndani. Nafikiri ila kusema kwamba kwa wananchi hawa kila mtu anaongea la kwake kwa kweli.
Kwa nini tusijue kuna nini? Tunataka tuone sisi kuna nini. Okay, sawa, naenda.